Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya dharura, maombi ya kuamsha vitu vilivyolala, kuamsha vitu vilivyokufa yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, sawasawa na msukumo wa Roho Mtakatifu ambao umeachiliwa ndani yangu. Tufanye maombi haya mafupi ya dharura kwa ajili ya jambo lililolala ndani ya maisha yako. Maandiko yanasema katika ile Ezra sura ya kwanza, nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu uliko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli, yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. Sasa kuna jambo moja hapa ambalo Roho Bwana amenisemesha ndani yangu ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuamsha moyo wa mtu mmoja aliyezibeba baraka zako. Mungu anaweza wa kuamsha vitu ambavyo vilitakiwa vikuhudumie. Mungu anaweza kuamsha kilicholala kikaanza kufanya kazi ndani ya maisha yako. Kuna mtu mmoja Roho Bwana anamhudumia hivi ninavyoongea. Kuna mtu mmoja Roho Bwana anamhudumia, ni kama kila kitu kimelala, amekaa na waza afanye nini, kila kitu hakiendi, anakaa afikiri, akili yake imefika mwisho. Tunaenda kuomba muda huu kwa maombi haya ya kuamsha vilivyolala, kwa hakika ya kwamba kila kitu kilicholala kinaamka, na Mungu atatumia watu wake, ataamsha mioyo ya watu waliozibeba baraka zako, ataamsha mioyo ya watu ambao wataenda kuungana na wewe ili uweze kutimiza ile haja ya moyo wako. Kuna vitu Mungu anaenda kuviamsha. Anaenda kuamsha afya yako, anaenda kuamsha furaha yako, anaenda kuamsha amani yako. Kuna vitu Mungu anaviamsha ndani ya maisha yako, na kuna mtu mmoja Mungu anamhudumia siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa mafuta uliyoyaachilia muda huu, e Bwana, upako wa kuamsha roho iliyolala, roho iliyosinzia kwenye maombi, roho iliyokufa ndani, roho ambayo ndani yake Mungu hayupo. Ninaamsha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ile roho iliyopotea kwenye maombi, ile roho ambayo haina nguvu tena ya kuomba, ninaiamsha kwa jina la Yesu, ninaiamsha kwa jina la Yesu, inaamka sasa kwa jina la Yesu. Ile roho iliyokata tamaa inaamka katika jina la Yesu. Ile roho iliyoshindwa kuomba kwa jina la Yesu, ninaamsha maombi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamsha maombi ndani yako katika jina la Yesu. Ninaamsha msukumo wa maombi ndani yako katika jina la Yesu. Ninaamsha msukumo wa neno ndani yako katika jina la Yesu. Ninaamsha moyo wa ibada, moyo wa ibada ndani yako unaamka kwa jina la Yesu. Kilichokufa kinanyanyuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kilicholala kinaamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa maana moyo mmoja unanyanyuka sasa. Baba, nasema asante kwa maana moyo wa ibada unaumbika ndani yako. Baba, nasema asante kwa maana moyo wa huzuni unaondoka. Tunaamsha moyo wa furaha sasa kwa jina la Yesu. Mafuta Roho Mtakatifu yanaamsha moyo wa furaha ndani yako. Huzuni inaondoka kwa jina la Yesu. Huzuni inasambaratika kwa jina la Yesu. Moyo uliolala unaamka sasa. Moyo uliolala unaamka sasa. Hali ya kushindwa inaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunaamsha afya. Ile afya iliyokufa ndani yako inaamka sasa. Ile afya iliyopotea inanyanyuliwa tena katika jina la Yesu. Ile afya inaamka kwa jina la Yesu. Yale magonjwa yanasambaratika ndani yako kwa jina la Yesu. Damu yako inapokea uzima kwa jina la Yesu. Misuli yako inapokea uzima kwa jina la Yesu. Viungo vya ndani vinapokea uzima kwa jina la Yesu. Ngozi yako inapokea uzima kwa jina la Yesu. Kichwa chako kinapokea uzima.
Uzima kwa jina la Yesu. Tumbo lako na magonjwa yake yanapokea uzima katika jina la Yesu. Tunaamsha afya ndani yako sasa, afya inaamka ndani yako sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kilicholala kinaamka, kilichokufa kinafufuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, kama ulivyoamsha moyo wa Koreshi, ukauamsha, ukaanza kuyatimiza makusudi yako, ili makusudi yako yatimie sawa sawa na neno la Yeremia uliloliachilia ndani yake, ukauamsha moyo wa Koreshi ili uende ukayatimize makusudi. Yupo mtu mmoja unauamsha moyo wake ili uende ukatimize makusudi ndani ya ndugu anayenisikia. Yupo mtu mmoja aliyezibeba baraka, moyo wake unaamshwa ili kuyatimiza makusudi katika jina la Yesu. Yale mapepo yanang'olewa sasa, uharibifu unang'olewa sasa, magonjwa yanang'olewa sasa, roho ya uharibifu inang'olewa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ule uchumi uliokufa ndani yako unaamshwa sasa. Uchumi uliokufa unaamshwa sasa katika jina la Yesu. Ule uchumi uliopotea, ule uchumi uliokufa unaamshwa leo katika jina la Yesu. Uchumi wako unaamshwa leo. Milango iliyofungwa inafunguka sasa kwa jina la Yesu. Kuna jambo linatokea kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako, milango inafunguka zaidi ya kazi yako, zaidi ya biashara yako. Ipo milango ambayo Bwana anaifungua leo, anaiamsha leo ndani ya maisha yako. Kuna milango inafunguliwa ndani ya maisha yako, kuna mahali unafunguliwa ndani ya maisha yako, uchumi unainuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa maana unaamsha moyo wa ibada, unaamsha uchumi, unaamsha amani, amani iliyopotea kwa jina la Yesu. Amani iliyopotea inaamshwa leo katika jina la Yesu. Moyo ulioshindwa, moyo uliolala, amani haipo. Mfalme wa amani anaamsha amani tena kwa jina la Yesu. Amani inaamka tena kwa jina la Yesu. Furaha inaamka tena kwa jina la Yesu. Ushindi unaamka tena kwa jina la Yesu. Hali ya kushindwa inaondoka. Ninaitabiria hali ya kushindwa iondoke ndani ya maisha yako. Neema mpya, neema mpya ikanyanyuliwe tena ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaamsha ndoa iliyokufa katika ulimwengu wa roho, ile ndoa iliyokufa, yale mahusiano yaliyokufa ninaamsha sasa kwa jina la Yesu. Enyi mahusiano, enyi ndoa iliyokufa, ninaamsha sasa. Ule uchumba uliokufa unaamka sasa. Vyote vilivyokufa ndani ya mahusiano yako vinaamka sasa kwa jina la Yesu, vinaamshwa sasa. Amani iliyopotea kwenye ndoa inaamshwa sasa. Mume aliyeibiwa na makahaba, oh, katika jina la Yesu anakombolewa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mke aliyopotewa, aliyeibiwa na mabosi makazini, mke aliyeibiwa na watu anakombolewa sasa kwa jina la Yesu, anarejeshwa sasa katika jina la Yesu. Mahusiano yasiyo sahihi yanavunjika leo, mahusiano yasiyo sahihi yanaharibika leo katika jina la Yesu. Ninaharibu mahusiano ya uharibifu yaliyoingilia ndoa yako, ninayaharibu mahusiano ya uharibifu yaliyoingilia uchumba wako kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ninaharibu, nateketeza uharibifu ulioingia katika familia yako. Ninang'oa na kuharibu na kuteketeza kila uharibifu ulioingia kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ana kesi mahakamani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naamsha ushindi katika jina la Yesu. Ninaamsha ushindi katika ile kesi kwa jina la Yesu. Ile kesi unapokea ushindi katika jina la Yesu. Unapokea haki yako kwa jina la Yesu. Haki iliyoibiwa inanyanyuliwa tena. Haki iliyoibiwa inaamka kwa jina la Yesu. Mungu, inua haki, inua haki yako, inua haki yako kwa ndugu huyu ambaye ana kesi mahakamani, imekuwa ikizungushwa, ikipelekwa mbele, haki imecheleweshwa, haki imeibiwa. Ninaamsha tena ile haki ambayo adui ameiba ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hutaenda jela, hautafungwa, hautaonewa, utakuwa mbali na kuonewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana kila kilicholala ndani ya maisha ya ndugu huyu kinaenda kuamshwa sasa. Unaenda kuamshwa Katika ulimwengu wa roho, mawazo yako yanaamshwa tena, ufahamu wako unaamshwa tena, amani yako inaamshwa tena, fikra zako zinakombolewa kwa kuamshwa tena. Wazo jipya linaamshwa ndani yako. Hautakuwa wa kawaida kwa jina la Yesu, hautakuwa wa kawaida kwa jina la Yesu. Anga nalithibitishe, kuzimu haitashikilia, mamlaka yote hayatakuwa tena ndani ya maisha yako. Mamlaka ya uonevu, kila falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho zilizoshikilia maisha yako hazitapata mamlaka tena kwa jina la Yesu. Unakombolewa, unawekwa huru, unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema ya ajabu ambayo unaiachilia ndani ya maisha haya. Asante kwa kibali ambacho unakiachilia ndani ya maisha haya. Kila kilicholala kinaamka, kilichokufa kinafufuka. Moyo wako unaamshwa tena, ibada zinaanza kuzaliwa ndani yako, maombi yanaanza kuzaliwa ndani yako, shauku ya neno inazaliwa ndani yako, jambo jipya linazaliwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kibali kipya, Mungu anaachilia kibali kipya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Tutakuwa na vipindi mbalimbali vya maombi kadri Roho Bwana atakavyotuongoza, na ubarikiwe. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 ama 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.